Bana, hapa mimi na tiba asili, na tibu tiba asili magonjwa mbalimbali ikiwemo sukari, ugonjwa wa sukari, vidonda vya tumbo, presha, pumu, matatizo ya uzazi, magonjwa yale sugu ambayo wenzetu wa hospitali wanakuwa wanayashindwa.
Kwa hivyo sukari wanapona watu, presha,
Mungu, presha, sukari wanapona, na kama wapo Sugu yote, na kama mtu anaamini aje asilipe chochote pesa.
magonjwa sugu yote. Ewa, kwa kusaidia basi naomba utaje namba yako ya simu.
Namba yangu
Nashukuru sana, lakini kama kawaida yangu mzee, mimi ninapokwenda kumuuliza mtu au kumuhoji huwa sitoki bila kufaidika jambo lolote lile katika dini yangu ya Kiislamu. Na nilipenda tu kwa mara ya mwisho tu utueleze ni zipi nguzo za Uislamu.
Nguzo za Uislamu ziko tano.
Unaweza kuzitaja?
Kuna hija, swala tano,
Hija, swala tano,
ile nimetaja mbili.
Mama Samia Suluhu Hassan, malalamiko ya mzee wetu ya kufikie, natumai atakufikia insha Allah. Mafisadi wasiachiwi, wasipumui, lakini vile vile tunakuomba uendeleze hivyo hivyo kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya, na Mwenyezi Mungu atakulinda katika kila jambo libaya. Mungu atakuwa pamoja na wewe inshallah. Naam, hapa ni Masjidil Haqa Rozana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Muhajirina TV, tuko katika kijiji cha Daru Salama katika mtaa wa Buguruni. Kama mnavyoona mazingira yenyewe ni mazingira yenye kufurahisha, yenye kuridhisha, ambayo yanapendeza tu. Na leo tuko mtaani kwenye kipindi chetu cha masuala ya barabarani. Kwa hivyo tutakwenda moja kwa moja kwa ndugu yetu, tunatafuta Muislamu ambao tutaweza kumuuliza baadhi ya masuala huku, tutazame tujue ni kitu gani ambacho anacho katika tuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako mzee?
Bwana, namshukuru Allah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hassan Hamis au maarufu Tabibu Shati.
Naona uko ofisini hapa, unauza nini?
Bwana, hapa mimi na tiba asili. Na tibu tiba asili magonjwa mbalimbali ikiwemo sukari, ugonjwa wa sukari, vidonda vya tumbo, presha, pumu, matatizo ya uzazi, magonjwa yale sugu ambayo wenzetu wa hospitali wanakuwa wanayashindwa, uvimbe tumboni bila upasuaji. Na bahati nzuri watu wengi nimewasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wamepona. Na kizuri zaidi kwamba mimi serikali inatambua na kibali kama unavyoona hapa, nimejisajili tiba asili. Alafu kingine cha kuongezea nilikuwa na waomba wa Tanzania, hili tangazo wanaliona sio labda hapa tumekuja kufanya maagizo,
Sio Tanzania tu, ulimwengu mzima pia nakuona.
Nzima. Sawa, hichi ninachokisema Mwenyezi Mungu ndiyo shahidi. Watu wengi wamepona uvimbe bila kupasuliwa, walienda kupima wakakutwa na uvimbe, nikawapa dawa ya miti shamba ambao ni mti
Kwa hivyo sukari wanapona watu, presha,
Mungu, presha, sukari wanapona, na kama wapo Sugu yote, na kama mtu anaamini aje asilipe chochote pesa.
magonjwa sugu yote. Ewa, kwa kusaidia basi naomba utaje namba yako ya simu.
Namba yangu ya
Utaje namba ya simu.
0783 76 70 70.
Ah, rudi tena.
0783 76 70 70. Napatikana Masjidi Haka Buguruni Rozana.
Hapa tuko Buguruni Rozana. Ule ambaye anayemhitaji mzee, mmesikia magonjwa ambayo anatibu na dawa anazo. Kwa hivyo tunaomba kwanza kusubscribe Muhajirina TV na kushare ili tangazo liwafikie watu wengine ambao hawajafikiwa tangazo hili, lakini vile vile comment yako hapo chini inahitajika. Sheikh wangu tunashukuru sana, unawashauri kitu gani?
Kuwashauri kwangu mimi wa Tanzania na ulimwengu mzima, kwanza waamini miti ni dawa. Sawa? Hata katika sisi imani yetu Mwenyezi Mungu amesema ni magonjwa mawili ambayo ndio hayatibiki, uzee na umauti. Kwa hiyo watukimbilie sisi, hii miti wa babu zetu walitumia na wanapona, na sasa hivi hata serikali wameweka mkazo tiba asili. Mimi niko kwenye chama cha Shibashiata Taifa, wilaya ya Ilala, mimi ni katibu Shibashiata, chama cha tiba asili Tanzania.
Na tunashukuru sana, lakini kama kawaida yangu mzee, mimi ninapokwenda kumuuliza mtu au kumuhoji huwa sitoki bila kufaidika jambo lolote lile katika dini yangu ya Kiislamu. Na nilipenda tu kwa mara ya mwisho tu utueleze ni zipi nguzo za Uislamu.
Nguzo za Uislamu ziko tano.
Unaweza kuzitaja?
Kuna hija, swala tano,
Hija, swala tano,
ile Nimetaja mbili eh?
Umeshataja mbili, taja ya tano na ya
Funga Ramadhani, Mwezi wa Ramadhani, ya Ramadhani.
Funga Ramadhani.
Ya nne, swala tano nimetaja.
Umeshataja swala tano, kuhiji Maka, kufunga Ramadhani.
Tatu hizo eh?
Ya tatu.
Ya nne najua nilikuwa sijajiandaa, lakini naomba unisamehe kwa hilo.
Na mzee wetu anasema bado hajajiandaa, lakini kama unavyofahamu hapo, ndugu yangu Muislamu, andika hapo kwenye comment inshallah, nguzo za Uislamu ni zipi kama unazifahamu. Hii ni katika mambo ambayo kila Muislamu ni lazima ajue. Najua mzee wangu anafahamu, ila taharuki imeshtukia, amefanyia ghafla tu, amesahau. Inshallah mzee wangu, neno la mwisho.
Neno la mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Allahumma amin.
Na viongozi wetu wa serikali, wa kidini, wahubiri amani.
Amina.
Nchi yetu iwe na amani.
Amin.
Na namuombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amjalie awe na hekima, maisha marefu, aiongoze Tanzania. Mafisadi wote akamate, asiwaonee huruma, wanatufilisi wa Tanzania, tumechoka.
Allahu akbar.
Hiyo ndio ujumbe wangu kwa mama, kama ananisikia mama. Mimi naitwa Tabibu Shati, napatikana Masjidi Haka, Buguruni, Rozana.
Naam, Mama Samia Suluhu Hassan, malalamiko ya mzee wetu ya kufikie, natumai atakufikia insha Allah. Mafisadi wasiachiwi, wasipumui, lakini vile vile tunakuomba uendeleze hivyo hivyo kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya, na Mwenyezi Mungu atakulinda katika kila jambo libaya. Mungu atakuwa pamoja na wewe inshallah. Naam, hapa ni Masjidi Haqa Rozana, tuko hapa kama mnavyoona inshallah, na tutapenda kuishia hapa hivi inshallah. Usisahau kusubscribe na kushare hii Muhajirina TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.